Haleluya, haleluya, haleluya! Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Nasoma kama ilivyoandikwa kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na ule mstari wa 56. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kichwa chetu cha somo kinasema utukufu katikati ya mateso. Stefano akiwa katikati ya baraza, katikati ya Wayahudi wenye hasira kali, watu ambao wameshika mawe mikononi, wanataka kumpiga mawe. Anasema katikati ya mateso yale, akainua macho yake juu mbinguni, akaona mbingu zimefunguka. Nisikilize vizuri mpendo wangu, watu wengi wamekosa fursa za kumwona Mungu katikati ya mateso yao, kwa sababu mateso yanapotokea kwenye maisha yao wanayaangalia mateso, wanayakodolea macho mateso. Lakini kumbe mateso yanapokuja, inua macho yako umtazame Mungu aliye juu, yeye aliyeangikwa juu, kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, kila aliyemtazama akapata kuona, akapata kupona. Tatizo la watu wengi ni kwamba badala ya kutazama nyoka wa shaba anapong'atwa, anaangalia kisigino alichong'atwa, na hicho ndicho kiburi, na huko ndiko kuangamia. Walioangamia kwa kung'atwa na nyoka hawakusikia agizo la kwamba unapong'atwa na nyoka usiangalie ulipong'atwa na nyoka. Unapong'atwa na nyoka, angalia juu, kuna nyoka wa shaba amewekwa ili kila mtazamaye aliyeng'atwa apate kupona. Nisikilize vizuri mpendo wangu, changamoto yoyote, majaribu, mapito, matatizo, mambo yoyote yenye kuumiza moyo yanapokuja kwenye maisha yako, usiangalie hayo, mwangalie yeye aliyeangikwa juu msalabani, mtazame yeye. Inua macho yako utazame juu. Stefano hakuangalia watu waliobeba mawe, hakuangalia wale Mafarisayo na ndevu zao. Yeye alichokifanya, Biblia inasema akainua macho yake juu, akaona mbingu zimefunguka. Nimetumwa na Bwana wa mabwana leo nikwambie, katikati ya shida, katikati ya mateso yako na taabu yako, usiangalie hayo mateso, usiangalie hiyo taabu, mwangalie yeye aliye juu. Inua macho yake, utaziona mbingu zimefunguka. Katika shida yangu nalimuita Bwana, katika taabu yangu namlilia Bwana, naye akaniokoa. Kwenye shida yako acha kulaumu, kwenye tabu yako acha kulaumu, kwenye tabu yako acha kuwataja watu na kuwalalamikia. Kwenye tabu yako inua macho yako utazame juu, katikati ya vurumai, katikati ya hilo wingu, katikati ya hilo fujo, ukiinua macho yako juu utamuona Bwana. Stefano katikati ya watu wenye hasira waliotaharuki aliinua macho juu, akaona mbingu zimefunguka. Shauri yako kama utaendelea kuangalia watu waliobeba mawe badala ya kuinua macho yako juu. Ukiinua macho kutazama juu, utaona mbingu zimefunguka, na bila shaka Bwana atakusaidia. Kilichomfanya Petro kuzama kwenye maji kwa sababu aliacha kumtazama Yesu, alitazama mawimbi. Usitazame mawimbi, mtazame Yesu Kristo, utashinda. Katikati ya shida, katikati ya miba ya michongoma, katikati ya miba kuna matunda mazuri. Mungu na akupe neema ya kumtazama yeye aliye juu katikati ya shida yako. Katikati ya shida na tabu kuna utukufu wa Mungu. Ubarikiwe.